Kwanza nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kunipa fursa ya kutumikia tena kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa katika mkoa huu wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma pia unazalisha korosho. Mkakati wangu wa kwanza baada ya kuja hapa ni kuhakikisha tunaendelea kuitumia bandari ya Mtwara kusafirisha korosho. Kauli ya usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara iliyotolewa na Mheshimiwa Rais mwaka jana ilikuwa ni kauli ya kizalendo, kauli ya kiongozi mwenye kujali watu wake, na ni kauli ambayo kwa kweli imeenda kufufua matumaini mapya kwa wakazi wa Mtwara. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake yale. Na nilishatoa maagizo na maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya walisimamie jambo hilo, kwa sababu ilikuwa ni agizo nikiwa kule mikoa ya kusini, kwa maana Mtwara, Lindi na Ruvuma zifanye hivyo, na sasa nimekuja huku Ruvuma ni kama vile mwendelezo wa agizo lile, na napaswa kulisimamia na nitalisimamia, na kama nilivyosema nimekwisha kuagiza na kuelekeza viongozi wa ngazi za wilaya wawahamasishe wasafirishaji, wahamasishe wanunuzi, wahamasishe wakulima wenyewe kuendelea kuitumia bandari ya Mtwara. Unapoisafirisha korosho kwa kilomita nyingi ndio gharama inavyokuwa kubwa, lakini kutoka hapa kwenda Mtwara kilomita zitakuwa zimepungua, kuna 683 hivi kilometers. Kwa maana hiyo hata usafirishaji utakuwa gharama zake ni rahisi. Itawapunguzishia gharama za kusafirisha korosho kama ilivyokuwa mwanzo wanasafirisha kutoka hapa kupeleka Dar es Salaam, gharama zilikuwa kubwa, lakini pia riski ilikuwa kubwa. Kuitoa gari hapa mpaka ifike Dar es Salaam, wewe kama ni msafirishaji unakuwa ulali, unawaza gari itafika salama au haifiki kwa kilomita hizo nyingi. Lakini hizi chache ambazo zipo, naamini itakuwa kwetu sisi ni fursa ya kiuchumi, lakini pia ya kutupunguzia gharama.
Awali ya yote nilikuwa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutetea mradi mkubwa sana wa bandari ambao kimsingi umechukua bilioni 80, na katika mradi huu kwa sasa upo katika hatua ya kudesign mradi, lakini tunaona mchango chanya wa wakandarasi alivyofika. Kitendo tu cha kuanza kuratibu mradi, ina maana kuanza kufanya maandalizi ya mradi, tunaona mabadiliko yameanza kutokea kabla hata mradi kukamilika, ikiwa ni moja kupata wageni wengi ambao kimsingi katika wageni hawa wamekuja katika shughuli mbalimbali, ikiwa kuanza kufanya vibarua na vitu vingine, lakini vile vile hata zile kazi za awali ambazo kimsingi zimeanza sasa hivi zikiwa ulinzi wa vifaa, lakini vile vile kuendesha vifaa ambao kuna malori na kuna excavator pale zipo 3, 4, 5 kwa awali, tunaona wananchi wetu wameanza kupata ajira.
Kwanza nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia. Jambo hili wamekuwa watu wengi, viongozi wengi wameshindwa kulitekeleza, lakini kwa maono ya mama jinsi alivyo na kutujali sisi watoto wake, ameweza kutekeleza mradi wa bandari. Wananchi wa huku sisi tumeupokea mradi kwa kiwango kikubwa na tunamshukuru sana.
Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi mkubwa wa bandari, utatuletea manufaa makubwa. Tutafanya kazi kwa ufasaha kwa sababu watakuwa wametufungulia njia. Unaona, kutokana na saizi bandari hii ndogo haina uwezo wa kuhimili. Sasa ule mradi mkubwa ambao unajengwa pale utatuletea mafanikio makubwa.
Endapo kama tunaweza tukaletewa, tunavyotengenezewa ile bandari na mipaka ikifunguka vizuri, tunaweza tukafanya biashara nyinginezo ambazo zitakazokuwa zipo kiuendelevu.
Napenda kumshukuru mama yetu Samia kwa tulivyomchagua kuwa rais wetu. Nasema asante na tunamwombea, tutaendelea tena kumchagua aendelee. Na sisi atufikirie mambo yako yawe mazuri wilaya ya Nyasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.